Kakulu ku bushishi na kavimba umutwe.
Na sio kufukuliwa, mwili wake pia umechukuliwa na Mungu. Ah.
Agizo ulilonipatia limegonga mwamba.
Nahitaji huyu nyoka afe. Kinachotakiwa, inatakiwa tuandae mtego ili kumkamata huyu nyoka na kumteketeza kabisa. Usiku wa leo tutaenda kwenye mizimu ya mababu na mabibi kuomba nguvu ili tuweze kupambana na huyu nyoka. Kama tukishindwa kufanya hivi, basi sisi wote tutateketea. Magana, nimekuita hapa, kuna jambo moja. Kuna jambo unahitaji ukalifanya haraka sana. Baada ya mimi kuangalia katika vipimo vyangu, nimechogundua kuna mtu anayemsaidia huyu nyoka. Sasa ili kutimiza jambo tunalolitaka, nikuombe kitu kimoja. Tumia uwezo wako wote na nguvu ulizonazo, hakikisha huyu mtu anakufa.
Sawa mkuu, hilo jambo ni jambo dogo sana kwangu, na kuahidi nitalifanya kwa uweledi mkubwa katika kila hatua nitakayopiga.
Poa, mambo.
Fresh, vipi za muda?
Shwari, mbona umeadimika huko? Na huko umetoka wapi?
Huko nimetoka nyumbani. Kaka zangu mtaani kufanya harakati kidogo, si unajua?
Sawa. Alafu mbona ofisi yako umefunga? Kila nikija pale naona hapajafunguliwa, naenda narudi, lakini naambulia mtu. Kuna tatizo gani?
Hizi siku mbili tatu hizi nilipata matatizo ya kifamilia nyumbani. Kwa hiyo nikaa sina mtu wa kumwachia pale ofisini kwangu. Kwa hiyo ibidi tu nifunge. Ila hatimaye nimerudi, utakuwa unaniona, usijali.
Kikubwa hasa nini ambacho kipo kinasumbua?
Ni matatizo tu ya kifamilia, si unajua. Nashukuru hawajambo, wako poa kabisa. Hakika wewe ni mzuri sana. Yaani si nikwambiaje, kwa huu mtaa sidhani kama kuna mtu anakupata uzuri wako. Amini. Sijui nikufananishe na nani. Nitaweza nikakwambia tu kwamba wewe uzuri wako unafanana na mbuga za wanyama. Kila mtalii anatamani kuwa na wewe.
Kama niliweza kumtoa mume wangu, nikamtoa mama yangu, vipi nishindwe kumuua mtu ambaye sio damu yangu, asiyekuwa damu moja na mimi? Hii ndio njia sahihi kwangu ya kuonyesha uwezo wangu na uadilifu wangu kwako, na pia nahitaji cheo.
Vatata na vamawe, vasokuru na vanyokuru, najivunia kuona ujasiri wako na nguvu iliyoko ndani yako.
Kwisha habari yake.
Hakuja kukuona.
Una maneno matamu, unaongea vizuri kama madebelidai.
Acha masiara bwana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wahenga walisema kwamba kwa penzi ni kikohozi, kulificha uwezi, na lina nguvu zaidi ya umeme na halijengwi kwa simenti. Hapo hapo walikuja kujazia kwamba apendaye vingi hatoshiba cha nyongeza. Sasa usinipende na tangatanga huku na kule, wakati macho yangu tayari yashakufesi wewe.
Unaongea kweli, maana wanaume wengi wanakujaza maneno matamu, lakini mwisho wa siku wanakuja kukumwaga njia panda.
Ila kama utojali, ungeniachia namba ya simu ili kwa mawasiliano zaidi. Asante sana.
Utakaponipigia nitakupa jibu lako.
Maria mama njoo ulime, Maria mama njoo ulime, Maria mama njoo ulime, Maria mama njoo ulime. Ama kweli napata kanuni mbalo salo nauye kwata Maria mama kwata Maria. Maria mama njoo ulime, Maria mama njoo ulime, Maria mama njoo ulime, Maria mama njoo ulime.
Leo ndio siku yako ya kufa. Ukifa wewe, mambo yetu yataenda kama tunavyotaka.
Awaki mpenzi wangu.
Awaki kipenzi changu, sakafu ya moyo wangu, unalia nini? Ikiwa msanguli wako niko hapa, niambie nini tatizo? Basi acha kulia Aki, niambie umekutwa na kitu gani? Na ukiwa unalia na bila kusema kitu chochote, nakuwa sikuelewi kabisa mpenzi wangu. Haya, futa machozi basi unieleze tafadhali, nakuomba. Kipenzi changu, nadhani unajua ni jinsi gani ninavyokupenda.
Bibi yangu sipo naye tena duniani, namaanisha amekufa. Kuna watu wamehusika na kifo.
Pole sana kipenzi changu, ila jua hauko peke yako, uko na mwanaume anayekupenda sana. Naamini kila kitu kitakuwa sawa. Nakupenda sana Waki.
Kwa ukubwa na ukuu uliokuwa nao mkuu wetu, tunakusalimia.
Urakoze, murakoze cyane.
Magana, kwa jinsi ulivyolifanya hili jambo, hata mizimu huko iliko imefurahi sana, na tukuhakikishie tu ni lazima upandishwe cheo. Kwa hiyo tarajia kuwa na cheo kikubwa sana kwa ufanisi wa kazi ulioifanya.
Magete, huu sio muda wa kupongezana, ni muda wa kutafakari nini cha kufanya na kujua kuwa tumeongeza moto, hivyo hatupasa kuwa makini. Lazima tujue yule nyoka kwa hili jambo hatokubali, ni lazima atalipiza kisasi. Hivyo basi atakapokuja atakuta tumeshaandaa mtego wetu na kummaliza. Magete, kwa hiyo usishangilie kujenga msingi ikiwa nyumba haujamaliza.
Awaki, hivi kwa nini hutaki kunielewa? Unajua kabisa kuwa moyo wangu haupendi kabisa hicho unachokwenda kukifanya, lakini unakuwa wa kwanza kulazimisha kwenda, na haujui wala umejipangaje. Na hiyo yote ni kwa sababu nakupenda, na kitu kingine ambacho ukijui, naogopa kukupoteza. Awaki, sipendi upate na tatizo.
Najua una hofu na mimi, ila naomba uniamini, hakuna baya lolote litakalonitokea. Na kuahidi nakwenda kulipiza kisasi na nitarudi nikiwa salama. Najua mbinu zao, najua uwezo wao, hivyo usiwe na wasiwasi kipenzi changu.
Kwa hiyo mkuu, unamaanisha lazima tujipange?
Huu ndio ulikuwa mtego wa kumpata yule nyoka? Tutampata vipi ikiwa tumeshamuua bibi yake?
Sisi tunajua kwamba kuhusu bibi yake, jua kabisa lazima atataka kulipiza kisasi. Atapotaka kulipiza kisasi tu ndipo sisi atakuta tumejiandaa. Hapo sasa sisi ndio itakuwa rahisi kummaliza kabisa. Kwa tukuondoe hofu kabisa kwamba tumejipanga kwa ajili ya kupambana naye.
Magana na Magete, inatakiwa mjue kitu kimoja. Mpaka sasa mpango wetu uko sawa na tumesha faulu kwa asilimia chache juu ya kile ambacho tunachokusudia kukifanya kuhusu mpango wetu. Yule ni mtoto mdogo sana kwetu, hawezi kucheza na sisi. Kuhakikisha hili lazima afe.
Ay. Umekuwa ni mwanajeshi ambaye unaogopa vita. Sasa unanishangaza. Mwanajeshi gani ambaye unaogopa kupambana vita yako? Mwanajeshi aliyokamilika huwa anajitokeza na kupambana vita. Unanitia mashaka. Umekuwa ni mwoga mwoga sana.
Hivi kwa unavyohisi mimi naweza nikakuogopa wewe?
Mpaka hapo tu unaonekana ni jinsi gani ambavyo unaniogopa. Askari ambaye sio mwoga huwa haongei.
Sasa leo ndio kifo chako.
Hey, akakulukubushishi nakavyungo mutwe muka. Hey, nakusumba ni ane. Wewe ushindwe.